Wachezaji wetu wamekuwa wakionyesha morali kubwa sana katika uwanja wa mazoezi na huku wakijua kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo timu yetu inaikabili, ikiwemo pamoja na timu wachezaji wanatokea majumbani kuja kwenye mazoezi, lakini hii ni timu ya taifa, ilitakiwa wachezaji wakae camp. Pamoja na mambo mengine, wachezaji wamekuwa wakitumia nauli zao kutoka kwenye majumbani kwao kuja kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wamekabiliana na hali zote, wanajua namna gani kwamba changamoto ambazo zinaikabili, na ukiangalia shirikisho letu halina vyanzo vya mapato kuweza kuamudu na kumudu gharama zingine. Kwa hiyo wachezaji wamekuwa wakionyesha hali na morali ya upambanaji, na kupitia vipaji vyao tunaamini wachezaji wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kwa mapambano na wameahidi kwamba wao hawaangalii changamoto ambayo inawakabili, wao wanachoangalia ni mbele kwenda kushindana, na wanaamini kabisa jambo hili wameshakabidhiwa Tanzania. Kwa hiyo wana uhakika 100% wa Tanzania watawasapoti na kwenda kushiriki katika mashindano ya CECAFA.
Miezi mitatu nyuma kulifanyika mashindano ya kuweza kutafuta ama kuongeza wachezaji ambao watacheza katika timu ya Tembo Warriors pale Chamazi. Mashindano yale yametoa wachezaji mbalimbali. Tunatarajia hivi karibuni kocha wa timu ya Tembo Warriors anakwenda kutangaza idadi ya wachezaji 15 ambao tutasafiri nao kuelekea pale Burundi. Kwa hivi sasa ukiwa mkurugenzi wa ufundi, kocha anasema vipi mapokezi ya wachezaji timu yenu kuelekea kwenye mashindano haya?
Kwanza kocha amefurahi sana. Ukiangalia huko nyuma timu yetu taifa ilikuwa ikiitwa pasipokuwa wachezaji kushiriki mashindano mbalimbali. Sisi kama viongozi tuliingia madarakani mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Baada ya kuingia madarakani tukawa tumepokea mwaliko wa kwenda kushiriki katika mashindano ya CECAFA. Katika moja ya mikakati ambayo tulijiwekea ni kusema wachezaji tunawapataje? Lazima wachezaji waonekane ndio timu ichaguliwe. Kwa hiyo tukakaa tukakubaliana kama viongozi, tukaandaa mashindano ya vilabu ambavyo takriban vilabu 8 viliweza kushiriki katika mashindano hayo, mashindano yalikuwa yanajulikana kwa jina Azam Amputee Football Club Tournament. Kwa hiyo kupitia mashindano hayo tuliweza kuchagua kikosi cha awali cha wachezaji 25 ambao mpaka sasa wanaendelea na mazoezi, na kwa mujibu wa kanuni wa shirikisho la mpira wa miguu duniani WAF, wachezaji wanaotumika katika mashindano ni wachezaji 15 tu. Kwa hiyo mwalimu atafanya mchujo na kuwapata wachezaji 15 watakaoelekea katika mashindano nchini Burundi.